Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamtukuza Mungu na tunamshukuru Mungu ametupa tena Jumapili ya kwanza ya mwaka mpya wa 2025. Ni Jumapili ya tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka wa Bwana wa 2025. Tutakwenda kuangalia somo linalosema umuhimu wa kuanza na Bwana. Tutakwenda kuangalia waraka wa kwanza wa Timotheo mlango wa 2 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Tumeona maneno ambayo Timotheo anatuambia kwamba kabla ya yote, kabla ya kuanza jambo lolote, na leo tunaona ndio Jumapili ya kwanza, kwa maana kuna Jumapili 51 ambazo ziko mbele yetu. Kabla ya Jumapili hizo 51 hazijafanya kazi sawasawa, nataka dua, nataka sala, nataka maombezi yakapate kufanyika, kwa maana hayo ndiyo yanayotakiwa yaanze, lakini nataka na shukrani.
Amen.
Kitu ambacho nataka nikuambie, tunaanza na Bwana. Uko umuhimu wa kuanza na Bwana. Kuna faida kubwa sana Mkristo anapokuwa anaanza jambo lolote kwenye maisha yake, akaanza na Bwana. Asubuhi unapoamka ni siku nyingine mpya, kabla ya mambo yote anza na Bwana, usianze na kuangalia message za kwenye simu. Na leo tunaambiwa kuna umuhimu wa kuanza na Bwana, na ndio maana ndio somo la kwanza la mwaka wa 2025 ya Jumapili ya kwanza, tunatakiwa tuanze na Bwana. Chochote kinachofanyika, anza na Bwana. Kuanza na Bwana kuna maanisha nini? Kuanza na Bwana kuna maanisha kwamba Mungu awe kiongozi na mwongozaji wa maisha yetu yote. Mfanye Mungu awe kiongozi kwa chochote kwenye maisha yako. Mfanye Mungu awe kiongozi. Umfanye Mungu kuwa namba moja. Mfanye Mungu kuwa namba 1. Mfanye Mungu kuwa chochote. Kabla ya jambo lolote, Mungu kwanza. Sasa tuangalie vigezo ambavyo vinapaswa kuwepo tunapokuwa tunaanza na Bwana. Kwa mfano, wachezaji wa mpira wanapokuwa wanataka kuanza mechi, sawa sawa, lazima kuwe na refa, lazima kuwe na kamisa, lazima kuwe na mpira wa kucheza pale uwanjani. Sasa na vitu ambavyo vinapaswa kuwepo tunapokuwa tunaanza na Bwana. Jambo la kwanza, kuwa na imani. Nguvu yako ya imani inahitajika sana kwenye uwanja ambao utaanza na Bwana. Twende na mimi tuangalie kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya nini? Ya imani. Kwa hiyo chochote ambacho tunachoanza na Bwana ni lazima imani yetu tuiweke sawa sawa, lazima imani yetu ikae, lazima imani isimame kwamba kwa mwaka huu lazima nipate kitu fulani. Imani inaniongoza. Jambo la pili, sala na maombi vifanyike. Waefeso 6 mstari wa 18. Tunafundishwa kwenye Waefeso kwamba sala na maombi vifanyike, lakini pia unapokuwa unaomba lazima uwaombee na wengine. Tukianza na Mungu kwa njia ya sala na maombi ni mwanzo wa kufungua vitu mbalimbali. Maombi ni ufunguo. Kigezo cha tatu, kusoma neno la Mungu. Zaburi ya 119 mstari wa 105. Na Daudi akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi, kwa sababu dhambi ni giza, dhambi ni uasi. Neno likikaa ndani linaondosha uasi, linaondosha giza, na ile nuru inaonekana, na watu wanasema hii, kumbe kuokoka ni kuzuri hivi. Jambo la nne, tuwe watu wa shukrani mbele za Mungu. Zaburi ya 116 mstari wa 12 hadi 13. Mungu anahitaji shukrani zetu, anahitaji tumshukuru. Sasa tumalizie na umuhimu huu, umuhimu wa kuanza na Bwana. Faida ya kwanza, tunapata mwelekeo sahihi. Tuangalie kitabu cha Mithali mlango wa 3 mstari wa 5 mpaka ule wa 6. Jambo la pili, tunapata amani na utulivu. Yaani hatupaswi kujisumbua kwa kitu chochote kwa sababu tumeanza na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, tumepata nguvu na ushindi. Warumi 8:31. Mungu akiwa upande wetu, yuko na sisi, sisi tuko na Mungu. Ni nani ambaye atasimama? Hakuna. Kwa hiyo tunapoanza na Bwana kuna ushindi mkubwa sana tunaupata. Jambo la nne, twapata neema na kibali. Tunaiona kwenye Injili ya Luka mlango wa 2 mstari wa 52. Jambo la mwisho, kupata matokeo mazuri. Ukianza na Bwana kuna matokeo mazuri utayapata.
Twende kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 58. Fanya kazi ya Mungu kungali mchana, maana itakuja giza, hautaweza kufanya tena. Mungu akubariki. Simama tuombe pamoja.